Usipite njia anayoishi Kibuyu, yaani ukanda wake kabisa ukwepe, umpitishe njia nyingine mpaka unafika hapa nyumbani.
Nimekuelewa baba, nitafanya kama utakavyo.
Sawa.
Karibu mgeni.
Anko, unajua kufuatilia Kisofa. Yaani kuna maneno ambayo alikuwa anaongea leo sio mazuri, yani kwa nini kama vile anatuweza tuongelea sisi. Eti yule mjomba wako yule atamweza Chendu yule. Yule mzee wako mchawi mchawi yule. Naambia babu, hivi unavyoongea utakuja kuumia mjomba wangu, mimi mtu hatari.
Ina maana Kisofa anakaa na kunizungumzia mimi?
Eh, kijiweni. Na ina maana kama akaniambia mimi, inawezekana hata tuongea na ananipeleka habari hizo mjomba.
Sawa. Nimeshukuru kwa kuniletea taarifa, nitaifanyia kazi.
Eh, kwa sababu mjomba mimi siwezi kukubali bwana mamangu usemwe.
Usio na wasiwasi.
Au sio? Eh, nikubali mama usemwe bwana, mama asemwe bwana. Na mjomba ndio mamangu. Mimi mtu akusema pembeni sitaki kabisa, tunauana.
Nimefika.
Sawa bwana mjomba. Mimi ndio hivyo tu mjomba wangu. Ngoja niingie ndani.
Ehe, simameni nyie wanga wadogo. Tuangalie masuala yao. Kama ule mjomba wao. Namipa taarifa tena, namiambia kabisa. Mumwambie mjomba wenu amwachie kakaangu. Kisa kakaangu katoka South, basi mnamng'ang'ania. Namwombeni kakaangu.
Sasa wewe kama unajiweza, wewe unashindwa nini kwenda kumwambia baba yako mkamchukue ndugu yako? Ungeinua mguu wako wewe na huyo mzee wako, mngeenda nyumbani kumchukua wewe ndugu yako.
Wewe kuweza. Tena we dada we, nyie mwenye masura kama mjomba wenu, naombeni mumwachie kakaangu. Mumwachie kakaangu. Si mnanielewa?
Kama vita kaishindwa babako, unaingilia wewe utaiweza?
Babangu hajashindwa hii vita, ila anajipanga. Si mnanielewa?
Sasa wewe sikia nikwambie. Wewe sisi usitupe shida, sawa? Kwanza babako hajiwezi. Angekuwa anajiweza kashajibu ya mashambulizi. Kwa bado mjomba wetu sisi yupo juu. Kwa hiyo wewe kama unamuonea huruma ndugu yako, nenda kamfuate yeye mwenyewe. Sisi haya hayatuhusu. Kwa ndugu gani? Ndugu muoga kama nini, kaambiwa atolewe jicho tu. Anaoga kama vile kaambiwa atolewe maumbile yake.
We, kakaangu sio muoga. Hivi unamchukuliaje mtu anatoka South alafu unamuita muoga? Kakaangu sio, namtaka kakaangu. Kamwambieni mjomba wenu, namtaka kakaangu.
Kamchukue. Kama unamtaka kaka yako nenda kamchukue. Toka hapo na miguu yako mbali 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 kwa mjomba. Nenda kamchukue. Usitusumbue. Alomchukua mjomba sio sisi. Mfate mjomba mwambie namtaka kaka yangu. Ndio. Usitusumbue sisi. Njoo mchukue nyumbani ipo chumba cha tatu. Tuondoke dada.
Angalau mavazi yao
Usitusumbue tena.
Kisofa, fata maisha yako. We bado mtoto mdogo sana, hata ubwabwa wa shingo hauja kutoka. Sasa basi, habari za kukaa mtaani kunizungumzia vibaya mimi, ina maana hujui kama mimi ndo mtawala wa huu mtaa?
Yaani nafahamu, ila tu unajua unapokaa na watu basi mnakaa mnaongea jikuta nachokumbe, naomba nisamehe, naomba nisamehe tu basi.
Unahitaji nikufanye mgeni wa huu mtaa, si ndio? Umenisahau sasa, si ndivyo eh? Sasa ukija kuendelea tena nitakuonyesha.
Wewe dada, wewe mimi nataka kutoroka. Nataka niende kwa mjomba wangu Chendu. Lakini natoka nje nakuta makufuli yananing'inia. Sijui Solex hiyo, si kufuli aina gani, huku zinatingishika.
Kwa nini umetokea?
Natokea humu ndani. Kwa nini unakaa wapi?
Nakaa humu.
Mbona sijawahi kukuona jamani, unanichanganya akili. Mwenza kwa lengo na mazumuni kutoroka, kuondoka kwa mjomba wangu Chendu. Umeelewa? Lakini kuna lizee moja limenikamata likanifungia humo ndani. Sasa mpaka sasa hivi sijaliona sijui limekwenda wapi. Ndio nikasema nitoroke. Natoroka nje, nafika nje tunakuta vitu kama hivyo jamani, we dada wewe. Ah, Mungu amekubariki, haki ya Mungu. Kama fuko la lampu limejaa maji tika tika. Asante Mungu. Nitoroke tuendelee kubaki. Unanishauri nini?
Nani kakwambia utoke ndani?
Mzee, tafadhali sana nikuombe. Niache na maisha yangu. Nielekeze kwa mjomba wangu Chendu. Ushaelewa vizuri? Mimi sela, mimi muuni, mimi kiembe akirudi nyuma nitakurushia mawe mzee. Kwa sababu umenifungia ndani humo mpaka natoroka. Alafu ndio unakuja tena hapa nje na kuaje mambo hayo.
Acha upumbavu. Rudi ndani. Nimesema rudi ndani.
Wewe unamhitaji
Huyo mjomba wangu.
Kama Idi Amini dada yake ya Mungu. Sura ngumu inatisha. Lakini mjomba wangu kaniona wakati tunaondoka na mimi. Lazima kutafuta. Mjomba wangu mimi hajapoa. Sawa. Wewe vipi wewe? Wewe nini unako kwenye matatizo wewe nini sasa? Tunabishana. Mawe.
Ah, bora nilivyokuona wewe Malkia wa Sheba, Malkia wa utawala huu wa moyo wangu mimi, una utawala. Yaani leo ni siku ya bahati, na siku ya bahati utaijua tu toko kitoka nyumbani. Ili mdogo mdogo unapotoka mpaka unapofika utaona hii siku ya baraka. Mara umekota hela njiani, mara umeitwa njiani, umekutana na mpendo wako njiani. Sasa mimi kama mwanafunzi, ada iko pale pale. Nalilia shule. Nikipelekwa shule kuandikishwa, mwalimu mkali. Umeona bwana? Narudi kucheza nyumbani na mijibwa. Kwa hiyo ombi langu zumuni langu unalijua. Na unajua kabisa kwamba mimi nimekufa katika aina gani, nimekufa kwa staili gani. Mimi nimelala mlalo wa kifo cha mende. Yaani nilipokufa katika mapenzi yako nimeoza, niko nyanga nyanga, mtoto twiga, na the way jinsi unavyovaa vaa, yani ndio unanikosha. Najisikia laje, umenipata, je, umenilafu mama, nataka nikupigie na kijimbo.
Nimeshakwambia mimi mwanafunzi nasoma. Wewe kaka mbona sio muelewa?
Wewe unasomea nini huko shule?
Shule kwani mimi mwanafunzi au?
Kiangalia ujue nitakumaliza ujue. Umesikia? Huyu dada yangu huyu anasoma huyu. Namlinda kama vile nalinda watu wa Msukuma la Ikulu ujue. Unapokatika umeme serikali nzima inaelewa, unajua?
Unakuja juu. Yaani nasikia sasa. Hapo unapokatika umeme serikali juu.
Hapo unajua kama mimi nalinda na taifa, hapo unataka kumharibia kutoka. Poa.
Basi. Kaka basi.
Kiangalia nitakuharibia kweli mimi. Mtu wenyewe chongo jicho moja nitakupofua pofua.
Nachukua ndawa zangu mimi. Basi. Kwa ndugu yangu.
Wewe unachezea.
Tusikilizane sasa basi.
Mtoto anasoma huyu.
Mtanzania.
Alafu oa.
Unajua Mtanzania mimi nakuheshimu kaka. Wewe huyu anasoma mkutano mimi nimeongea naye nini kibaya? Au umesikia kipi kibaya? Usi kama mdogo wangu. Mimi sabini niongee naye, nisimuelekeze huyu.
Sikiliza, afuata mambo yao. Hiyo mimi nimetokea kule nimekuona depo Nazareti. Jicho kimoja. Nitakupofua na la pili, nitakumaliza kabisa. Nenda. Umeelewa?
Nasikia wewe.
Wewe unataka kubisha sijui.
Nini nabishia nani?
Unanibishia? Unanibishia?